Watazamaji wa Shuhuda TV, kama ilivyo ada yetu watumishi wa Mungu, bado tunaendelea kuleta shuhuda mbalimbali kutoka kwa watu wa Mungu. Na leo katika kuwasiliana na wale ambao wako tayari kutoa shuhuda za wanazozipokea kutoka kwa Mungu, leo tuko na kikundi ama kusanyiko la mahali pamoja kwenye nyumba ya mtu mmoja hivi ambaye yeye amejitolea ili huduma ya kumwomba Mungu na kufanya maombi kwa walioko hapa iweze kufanyika. Tunakutanika na kiongozi mtumishi wa Mungu huyu ambaye yeye atatutajia jina lake, anaitwa nani na wako hapa toka lini na kazi yao kubwa hasa hapa nini na wako tayari kushuhudia nini kupitia TV ya Shuhuda. Mama, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, asifiwe sana.
Amina. Tuko Shuhuda TV tumewatembelea hapa katika kituo hiki. Wewe jitambulishe kwa watazamaji wetu. Wewe unaitwa nani na ni mtumishi nani?
Mimi naitwa Mchungaji Elizabeth Joseph, niko mahali hapa. Tumeanzisha kituo chetu toka mwezi wa 7 mwaka huu, lakini tunaendelea kumuona Mungu katika matendo makuu. Hiki ni kituo cha maombi na maombezi kwa kila mmoja mwenye shida mbalimbali, akitufikia mahali hapa shida zake zinatatuliwa.
Amina. Anasema hapa ni kituo cha maombi na maombezi, na leo wamekusanyika hapa kama mnavyoona kwa ajili ya kuleta shuhuda ambazo wako nazo ambazo Bwana amekuwa anawatendea. Ninyi mnaombea nini? Mnaenda nyumba kwa nyumba kuombea, mnaenda hospitalini, mnaenda kwa wafungwa, mnafanya huduma yenu mkifanya maombezi ya hapa hapa, au mmekuwa mkitoka mkienda mahali fulani kwa ajili ya kuombea watu wengine, labda viongozi wa serikali na nchi yetu kiujumla, ama mnafanyaje katika maombezi yenu?
Maombezi yetu tunaombea kwa ujumla nchi yetu, tunaombea taifa, tunamwombea rais wetu Samia na viongozi wake wote.
Ndio.
Na pia tuna mpango wa kutoka kwenda mahospitalini, lakini sasa hivi tunazunguka nyumba kwa nyumba. Alafu ndio tunakusanyika siku yetu ya Jumatano na Jumamosi mahali hapa.
Jumatano na Jumamosi mnakuwa mko hapa. Ina maana hiki kituo mtu hata kama anasali kanisa jingine anaweza akaja kwenye maombi, lakini Jumapili ama siku nyingine za ibada kwao akaenda, au akishafika hapa ndo moja kwa moja anakuwa anatakiwa kuwa hapa.
Tuko mahali. Yeye mwenyewe moyo wake utakavyopenda, anaweza akawa hapa au akasema mimi nakuja kuombewa nirudi katika kanisa yetu. Hatufungi mtu na hatuchagui dini.
Anasema hawafungi mtu na wala hawachagui dini. Na hapa kuna mambo ambayo Mungu ameyatenda ambayo watazamaji wa Shuhuda TV wangetaka kuona watu ambao wametendewa na Bwana Yesu, shuhuda zikoje kwao? Wapo ambao wametendewa ama hawapo leo?
Wapo waliotendewa, yupo na wengine hawajafika, lakini wapo. Mungu ametenda makuu kwa ajili yao.
Hiki ni kituo tutakuja kuongea nao. Hiki kituo ni hiki kituo au kina matawi mengine mahali pengine, na mna mpango gani kupeleka matawi labda mikoani au hapa Dar es Salaam? Mna mpango huo kupeleka matawi sehemu nyingine ili wa vikundi vya kina mama na wababa kuomba kwa pamoja? Mna mpango huo?
Tunao mpango mkubwa tu, tawi lingine liko Tegeta kwa mtumishi wa Mungu Daniel, Nabii Daniel.
Okay, anasema liko kundi jingine la maombi liko kwa mtumishi wa Mungu kule Tegeta, anaitwa mtumishi Daniel. Mama, tuseme asante sana.
Amina.
Kazi mnayoifanya ni njema sana.
Amina.
Na ndio maana sisi Shuhuda TV tulipopata habari kwamba mko hapa tumekuja kwa ajili ya kufanya mahojiano na ninyi.
Amina.
Sasa hebu tukaone hao ambao unasema Mungu amewatendea miujiza ili tuweze kuisikia, na wana wa Mungu kupitia Shuhuda TV watakuwa wako tayari kuweza kuisikiliza.
Amina.
Amina, asante sana.
Asante.
Sasa tunaenda kusikiliza wana wa walioko hapa, wale hasa ambao Kristo Yesu amewatendea matendo makuu ya miujiza. Sasa hebu tukawasikilize na tutakukaribisha uwe pamoja nasi wakati wote wa kipindi hiki. Amen. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Baba, Bwana Yesu asifiwe sana.
Milele amina.
Shuhuda TV tuko mahali hapa kwenye kituo chenu, na ninyi tukaambiwa yako mambo ambayo Mungu ametenda.
Mambo mazuri.
Ongeza sauti baba.
Mambo mazuri tu hapo, mambo mazuri.
Mambo ni mazuri. Ongeza sauti baba ili uweze tukusikie. TV wako watazamaji wanataka kusikia kila ambacho Mungu ametenda juu yako.
Mungu ametutendea mambo mazuri na kiongozi wetu tulikuwa naye
Ndiyo, wewe ulikuwa una nini ambacho unataka kusema Mungu ametenda kwa maisha yako?
ametenda mazuri tu kwa upande wangu mimi, kwamba mazuri tu.
Ndiyo, kama nini? Mazuri ni mengi. Ulikuwa unaumwa,
Nilikuwa naumwa umwa kidogo, lakini najisikia kama niko fresh tu sasa hivi.
sasa hivi unajisikia uko freshi.
Niko fresh tu, maisha mazuri.
Nini ambacho kimeonekana? Pengine ulikuwa unakunywa pombe au ulikuwa unavuta sigara au manini ambacho Mungu ametenda kikaonekana, sasa wana wa Shuhuda TV wakusikie?
Hapana mimi hapana, nilikuwa sinywi pombe wala sivuti sigara, lakini nimeamua tu kwamba niko katika maombi, ndio nikaona kwamba niingie katika maombi nitulie kama nilivyo, kama watu walivyokuwa walivyo.
Ndiyo, ndiyo. Mungu akubariki sana baba.
Asante, amina,
Baba, wewe unaitwa nani?
Naitwa Evarist Lawrence.
Evarist Lawrence.
Lawrence. Yeah.
Wewe baba, Mwenyezi Mungu ametenda nini juu ya maisha yako?
Mwenyezi Mungu mimi ameniponya kwa sababu nilikuwa nimepigwa stroke upande wa kushoto, mguu na kushoto.
Ulikuwa umepigwa stroke.
Yeah. Lakini namshukuru Mungu. Baada ya maombi sasa inaendelea vizuri kidogo.
Baada ya maombi stroke imeisha na Mungu ametenda.
Yeah. Mungu ametenda kabisa.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Kwa hiyo hata kama kuna mtu ambaye anasumbuliwa na stroke akija hapa, una uhakika Bwana Yesu akiombwa anatenda.
Yaani Mungu atamponya. Mungu atamponya. Mungu atamponya.
Mungu Baba, Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Amina, amina.
Asante.
Jamani, nawapenda na Mungu awabariki sana.
amina.
Wako wazee wengine watakuja waweze kupata uponyaji kama ninyi mlivyopata uponyaji, na wazidi kuongezeka hapa.
Hamna tatizo, na waje na wazidi kuifika hapa, waje wazidi kuongezeka na mambo yaende mazuri.
Amina, amina. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Ubarikiwe.
Amina.
Naona kama umekaa kijana kijana hivi umechangamka.
Kwa Yesu hakuna mzee.
Shuhuda TV tumetembelea kituo chenu hiki cha maombi na tukaambiwa wewe ndiye mwenye nyumba uliyewakaribisha watu wa Mungu mahali hapa waweze kukutanika na kufanya maombi.
Ndiyo, ndiyo mimi.
Waambie watazamaji wa Shuhuda TV wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Josephine Margaret Rajabu.
Josephine Margaret Rajabu.
Rajabu.
Ni nini mama msukumo uliokusukuma? Watu wakishakuwa na nyumba kama hivi hawataki bugudha, wanataka wakae tu na familia zao, wafurahie wajukuu. Wewe nini umevutwa mpaka ukasema nataka kuleta watu wa Mungu mahali hapa kiwe kituo cha maombi na maombezi?
Mimi ni kwa sababu nampenda Yesu. Yesu yuko ndani yangu. Kwa hiyo naona mahali panakaa bure, nikaona nivute watu waweze kuja kwa ajili ya maombi.
Amina. Mama anasema eneo analo na ameona avute watu wafanye maombi mahali hapa kwa sababu anajua vyote vilivyoko hapa ni vya Mungu, na hata ile siku ya mwisho hakuna atakayeondoka na kitu.
Amina,
Kwa hiyo yeye ametumia mali zake katika kumtumikia Mungu.
amina,
Ni mambo gani yanafanyika sasa baada ya kuwa watu wanafika mahali hapa kwenye kituo, wanaomba, mnaomba, ni mambo gani unayaona Mungu anafanya katika kituo chenu hiki?
amina. Kwa kweli nimeshuhudia mambo mengi. Kuna kijana mmoja kaangushwa mapepo hapa makali sana, lakini yalitii amri.
Ndio.
Alikuwa hana kazi, hana shughuli yoyote, lakini sasa hivi ameshapata kazi na ametafutiwa chuo cha usafirishaji kwa ajili ya kujishughulisha na mambo yake mengineyo.
Asante sana. Pasipo wewe kuruhusu watu kuja hapa, hiyo miujiza bila shaka isingefanyika, isingetokea.
Isingetokea kabisa kabisa.
Amina.
Amina.
Wewe una familia mahali hapa au umeamua nyumba nzima kuitoa tu iwe kituo, ama kuna familia tena nyuma yako pia?
Ninayo, nina familia, nina watoto, nina wajukuu.
Ndiyo. Na wenyewe ni miongoni mwa watu wanaokutanika mahali hapa.
Ndio wanaenda kusali sehemu nyingine ambapo wameanza kusali.
Amina. Anasema wako, lakini wakati mwingine wanakuwepo, wakati mwingine wanatoka, lakini kazi ya Mungu bado inazidi kufanyika. Sisi Shuhuda TV tulikuwa tumewatembelea mahali hapa baada ya kusikia kwamba kuna kikundi cha akina baba na akina mama wanakutanika mahali, na sisi kazi yetu ni kuhabarisha kazi ya Mungu inavyofanywa na watu wanashuhudia kile ambacho Mungu anawatendea. Sisi tunawatakia kila la heri na Mungu azidi kuwatendea mambo makubwa zaidi, na Mungu akuzidishe umri mama. Amina, ubarikiwe sana. Watazamaji wa Shuhuda TV, ndivyo hivyo tunavyohitimisha katika kituo hiki ambacho kiko hapa Matumbi, Tabata, ambako tumeelezwa kwamba ukitaka kufika hapa kuna kituo cha akina mama na akina baba wanafanya maombezi hapa kila siku ya Jumatano. Endelea kufuatana nasi kila mara na muda wote ukiwa na sisi, tuna hakika habari za Kikristo na mambo makubwa ambayo Mungu anayatenda utazidi kuyapata. Ni mtangazaji wako Edwin Kalokola. Chao. Mungu akubariki.